Yes, habari ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu janja, channel ya Kajenjere TV, popote ulipo, ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata zile updates, info, all information, all update stories zote za mjini. Make sure umesubscribe, umelike Kajenjere TV na mambo yatakwenda barabara. Uhali gani popote pale ulipo, jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba wewe ni mzima wa afya, lakini pia unaendelea na majukumu yako ya kila siku. Leo ni weekend kabisa tulivu, so mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kujalia kuiona weekend ya leo kabisa na mambo yanakwenda barabara. Moja kwa moja twende katika meza yetu ile ya mitandao ya kijamii pamoja na mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanawahusu wanamuziki wetu, macelebrity wetu ambao wanakuwa wamekinukisha ama wanakuwa wametokewa na mambo mbalimbali kupitia pia mitandao ya kijamii. Moja kwa moja tunakwenda kumgusa mwanamuziki Harmonize Konde Boy Konde Jeshi pamoja na Abigail Chams ambao wametengeneza rekodi ya kipekee. Kiukweli tunaweza tukasema ni rekodi ya kipekee. Ngoma yao ama wimbo wao wa Me Too umepigwa katika kituo kikubwa nchini Uingereza, BBC Extra, ambacho huwa kinaruka pale pale Uingereza, na wanaosikiliza kile kipindi ni raia wa pale Uingereza na nchi za jirani jirani, England hapo na nchi za jirani jirani. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa mwanamuziki kama Abigail Chams, lakini ni mafanikio makubwa kwa Harmonize. Harmonize Konde Boy Konde Jeshi kwake hivi sio vitu vigeni sana, lakini Abigail Chams kwake ni vitu vigeni. Hatujawahi kusikia ngoma zake zikipigwa katika vituo vikubwa vikubwa, na sio Abigail Chams, sio nani, wanamuziki wengi wakubwa hatujasikia ngoma zao zikipigwa katika vituo vikubwa, especially BBC Extra, yani ni adimu. So haya ni mafanikio makubwa sana kwa mwanamuziki Harmonize pamoja na Abigail Chams, especially Abigail Chams. Kuna kitu nilishawahi kuongea siku moja na nikawaambia watu, kama mmewahi kunoti au kama mmekinoti hiki kitu ambacho Mr. Pimbi President ninachokizungumza ni kwamba combination ya Harmonize pamoja na Abigail Chams imeleta majibu kwa haraka sana, na nataka niwaambie, sio kwenye mahusiano. I'm not talking about relationship ya watu. I'm talking about music. Combination ya Harmonize pamoja na Abigail Chams inaonyesha itatoa kitu kizuri sana, na inaonyesha ni moja ya combination ambayo itakuja kuwa tishio. Ukiniuliza kwa nini, nitakwambia imagine wana muda gani, lakini angalia wimbo waliotoa Me Too, namna ambavyo unafanya vizuri, umefanya vizuri kweli kweli. Kuna wanamuziki wangapi wametoa ngoma mpya, lakini still hizo ngoma bado hazijashika katika vichwa vya habari, lakini for the few time Abigail Chams wimbo wake umetoboa na unazidi kufanya vizuri. Hivyo ni vitu vya kipekee ambavyo kiukweli ni majibu ambayo yametokana pamoja na combination ya Harmonize pamoja na Abigail Chams. Lazima tuseme, lazima tuweke wazi, hatuwezi kukaa kimya. Hawa watu combination yao imekuwa kubwa na inaleta majibu makubwa sana. Na kwa mimi labda niwaambie kitu ambacho nyinyi hamjafahamu. Kwa mimi Mr. Pimbi ambaye napata fursa ya kuingia Konde Gang na kusikiliza pia ngoma ambazo hazijawahi kutoka. Mimi Harmonize aliniita, ilikuwa ni mwishoni mwa mwezi uliopita, ilikuwa mwezi wa pili. Yes, ilikuwa mwezi wa pili. Harmonize aliniita mimi kabla hata Me Too haijatoka, ile furaha haijatoka na vitu vingine. Aliniita mimi Harmonize, nikaenda kusikiliza ngoma ambazo ziko pale Konde Gang ambazo tayari ziko recorded. Na baada ya kusikiliza zile ngoma nilikuja kuzungumza kwamba kati ya combination zitakazokuja kuwa tishio nchini ni pamoja na combination ya Harmonize pamoja na Abigail Chams. We all know kuna baadhi ya combination zilikuwa zikikutana zinafanya mabalaa sana. TID pamoja na Q Chief, hizo ni combination ambazo zilikuwa zikikutana zinafanya mabalaa makubwa sana. Wapo wanamuziki wengi ambao walikuwa wakiingia kwenye combination yao muziki unakuwa ni mkubwa na unaenda viral. J-Lo pamoja na Ja Rule kwa Marekani huko ni moja ya combination ambazo zilisumbua sana katika ulimwengu wa muziki. So nimepata kusikiliza ngoma nyingi ambazo hazijatoka za Harmonize akiimba yeye mwenyewe, lakini pia nimepata nafasi ya kusikiliza ngoma za Harmonize akifanya na Abigail Chams.
Lakini nimepata nafasi ya kusikiliza ngoma ambazo Abigail Chams amefanya yeye mwenyewe. Kuna vitu Harmonize amemswitch Abigail Chams, amemswitch kumtoa kwenye mziki fulani hivi na kuja kwenye radha ya mziki ambao uko kimarket zaidi au kisoko zaidi. Alichokuwa anakosa Abigail Chams ni akili ya soko, lakini namna muziki wake anavyoweza kutengeneza kuwa bidhaa adimu katika nani au kuwa bidhaa pendwa katika soko. So Harmonize amekuja kukitengeneza hicho kwa Abigail Chams. Ukimsikiliza Abigail Chams unaona kuna testi mpya sikioni inakuja kuingia. Sio kwamba hakuwa mwanamuziki mzuri, alikuwa mwanamuziki mzuri, lakini kwa nini nyimbo zake zilikuwa hazipenyi? Ni moja ya vitu ambavyo alikuwa anakosa swaga fulani hivi, uimbaji fulani wa kisoko. Lakini pia tutaenda mbele, tutarudi nyuma, pamoja na talent kubwa aliyokuwa nayo Abigail Chams, kitendo cha kufanya combination na Harmonize tayari na yeye automatically kinamsaidia na kinamkuza. Ndio majibu ambayo binafsi mimi Mr. Pimbi niko nayo, na nataka niwaambie haya ni moja ya hawa ni moja ya watu ambao watakuja kusumbua dunia, watakuja kusumbua ulimwengu. Nawaambieni Abigail Chams na Harmonize ni moja ya combination babu kubwa na moja ya combination ambayo itakuja kufanya vizuri sana. Mimi kiukweli Mr. Pimbi naweza nikaongea vitu vingi sana, naweza nikapaka rangi nikafanya kila ninachokijua, lakini uhalisia ndio uko hivyo. Sasa kuna kitu kidogo tu ambacho mimi nakiona ambacho kimewashinda watu wengi sana, ambacho ni muhimu sana kwa Abigail Chams. Na kabla sijaja kwenye umuhimu wa hicho kitu ambacho Abigail Chams inabidi akiepuke, nataka nizungumzie pia ambavyo faida ambayo Harmonize ameipata kukaa karibu na Abigail Chams. Nawaambieni hii kitu unaweza kaa hujaifikiria au inawezekana hujaisikia sehemu yoyote. Abigail Chams yupo vizuri sana kwenye lugha ya Kiingereza. Yuko vizuri. Harmonize ni moja ya wanamuziki ambao wakiimba Kiingereza wanapendeza. Yaani wanapendeza kuimba Kiingereza. Sasa imagine amepata mtu ambaye yuko vizuri sana kwenye Kiingereza. Kwa kuna namna ambavyo pia hata Harmonize mbali na Abigail Chams, hata Harmonize naye atafaidika kwa ile combination yake yeye pamoja na Abigail Chams. So hivyo ni namna ambavyo wawili hawa wanakwenda kunufaika, kila mmoja ananufaika kivyake. Lakini nije kwenye angalizo. Katika wakati ambao Abigail Chams anapaswa kuwa makini, ni nyakati hizi ambazo tayari yuko na shine na nyakati hizi ambazo yupo karibu na Harmonize. Yatakuja maneno mengi sana, kila mtu ataongea la kwake, watakuja matajiri wengi, mapromota wengi, uchwala feki, mwisho wa siku watakuangusha Abigail Chams. Kuna watu wameshikwa masikio, wametoka kwenye lebo au wameacha kufanya kazi na wanamuziki ambao waliweza kuwashainisha, mwisho wa siku wamepotea. So mimi Abigail Chams, neno langu kwake, ajitahidi kuhakikisha hasikilizi masikio ya pembeni. That's what it is. It is. Mimi ni Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, na hii ni mida ambayo huwa tunachambua fakti mbalimbali ama huwa tunachambua mada mbalimbali kupitia channel yetu pendwa. Make sure umesubscribe, umelike na umeshare na mambo yatakuwa barabara. Chao.